Chomoza, a hub of hope.
Kipekee leo ninayo furaha sana. Kwanza hongera sana mama yangu, hongera sana pasta.
Asante.
Hatimaye Waota Ndoto tumetimiliza ile ndoto kubwa ambayo tulikuwa nayo ndani yetu.
Amen. Asante.
Hii hatua kwako unaizungumziaje binafsi?
Ni kama naishiwa maneno, sina sana cha kuongea kwa sasa. Namshangaa Mungu. Ya, namshangaa Mungu. Kuna mengi nadhani wakati ujao nitaongea yale ambayo Mungu alisema na ambayo nayashuhudia.
Tumeona hazina ya upendo wako, hazina ya utu, utumishi wako kwenye huduma, kwa sababu leo imekuwa sio ibada tu, imekuwa zaidi ya ibada. Umemleta, amefanikiwa kufika Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Ni kitu kikubwa sana, sio jambo rahisi. Wana mambo mengi wale, lakini kafika. Hii ni kwa sababu ya vile ambavyo wewe unatumika ukiwa nje, na wengine wengi ambao wamehudhuria. Sisi tumeona hii ni historia mpya ambayo imeandikwa, na mimi nilikuja mara ya mwisho, niongee sana, nilikuja mara ya mwisho ibadani, nilikuja na Janet Otieno. Unakumbuka? Nilikuja Janet Otieno, na wakati nimepaacha ndani, mtazamaji atakuwa anapaona, wakati nimepaacha ndani si hivi ambavyo nilipakuta. Kwa mimi kwa hatua hii ni kupongeze sana. Tunajiona wapi mwaka mmoja? Sitaki nikupe miaka miwili mbele, sababu ni mingi sana.
Mwaka mmoja kwa mtu aliye na ndoto ni muda mfupi sana. Yaani kuna mabadiliko yanayoweza kutokea ni machache sana. Tupatie miaka 5, miaka 10 ya makubwa yanaweza kutokea. Of course kutakuwepo na jambo ambalo litatokea kwa mwaka mmoja, lakini sio lazima siwe hilo la kuzungumzika sana. Sisi plani zetu tunaenda miaka 5, miaka 10, then tunaamini kwamba kuna jambo kubwa litakalotokea. In fact tunavyoona eneo letu kama lilivyo, matamanio yetu kuendelea kuongeza, kuongeza, kuongeza. Ndoto na maono ni makubwa na uwezi sasa hivi nimekuja nimeelewa kwamba maneno tu peke yake hayatoshi kuelezea ndoto. Matokeo. Matokeo ndio yanaelezea kile ambacho Mungu ameweka ndani. Unaweza ukawa unaongea alafu watu wasielewe sana au sijui sana kujieleza, lakini matokeo. Kwa hiyo ukisema matokeo kwa mwaka mmoja, mwaka mmoja ni muda mfupi. Labda tuweke matokeo kwa miaka 3, 5 mbele mpaka 10 tunaanzia hapo.
Mimi nikupongeze sana. Najua leo unaweza ukawa huna maneno mengi ya kusema, lakini haya ambayo umeyasema yamekuwa ni chachu kubwa kwa wengine. Unawaambia nini waimbaji wenzako?
Nawapenda tu kwanza, alafu nashukuru kwa support. Umeona umekuja, umejitokeza kwa nashukuru. Najua wengine wasingeweza kufika kwa sababu wasingeweza kuja wote, hata kama hiyo ratiba isingeruhusu. Lakini wale wachache waliokuja kiukweli nawashukuru sana kwa support. Lakini naamini jambo moja, huwezi kuwa mwimbaji alafu ukikua uende kuwa mvuvi. I mean, uende Kigoma so anze kuvua samaki. Ni vile vitu vile tofauti. Tuko kwenye jamii ambayo haitaki kusikia labda mwimbaji amekuwa mchungaji, unaona labda ni uroho, labda ni kutaka sio nini. Lakini mtoto akikua anakuwa kitu fulani, si ndio? Umeanzia kwenye uimbaji, ukikua na Mungu anaweza akakupatia huduma. Waimbaji wenzangu, msiogope, msiogope maneno ya watu, fanyeni kazi kwa bidii, fanyeni kazi kwa kujitolea, fanyeni kazi ya Mungu kwa uaminifu. Huenda kipindi hiki ambacho napitia cha uimbaji ni kipindi ambacho Mungu anakuandaa. Kwa sababu hata mimi ungeniuliza miaka 3 nyuma iliyopita kama ningekuwa mchungaji ningesema hapana. Lakini kumbe katika miaka yote ya uimbaji Mungu alikuwa ananiandaa kwa tukio kama la leo. Na mimi namshukuru sana Mungu, na wito wangu kwa waimbaji wenzangu, Mungu anakuandaa hapo ulipo. Don't mess. Kwa sababu yale mazuri yaliyoko mbele yako hujayaona bado. Huo uimbaji sio mwisho, kuna ukurasa mpya utafunguliwa kwako. So kuwa makini.
Kuna msemo wako mmoja huwa naupenda sana. Maneno ndio yanatufikisha hapa tulipo. Maneno ya watu. Ni kweli?
Ni kweli, yeah, ni kweli kwa sababu maneno yanafanya, you see, watu wakiwa naongea unajitahidi kwenda contrary na kile wanachokiongea.
Kwa prove wrong.
Ku prove wrong. Na the more unavyo prove wrong, unajikuta umepiga hatua. So ni sawa tu, wanaendelea na inabidi wajue maneno yao yanatusaidia kufika hapo. Kwa sababu wakati unavyo prove wrong, unashangaa umepiga hatua nyingine. Na tunamshukuru sana Mungu kwa yote.
Hongera lakini kwa maintenance, kwa sababu yote yanaendelea, still tunakuona huduma inaendelea kama kawaida, watu hatukosi ile ladha ya muziki. Utumishi unaendelea nje ya Tanzania pia, na wanaruhusiwa kwa mialiko na vitu vingine.
Tena sasa ndio kabisa. Sasa tunamaliza na mkutano kwa sababu tunaanza mkutano kesho na kwa wiki nzima. Tukimaliza hapo sasa anayenitafuta atanipata.
Jumatatu manake mkutano.
Yaani Jumatatu tunaanza mkutano. Unaisha mpaka Jumapili. So tutakuwa na semina asubuhi saa 4.
Na jioni tunaenda mkutano saa 9, tuko viwanja vya mpakani. Kwa tena niwakaribishe watu wote, wahubiri waliopo, wewe mwenyewe umewasikia. Ya ni moto, yani tunatarajia makubwa, so isiwe kwetu, tunatamani iwe na kwa wengine wote. Lakini sasa baada ya hapo, yule aliye na mwaliko ndio anialike sasa.
Na wanaruhusiwa kuendelea kuguswa kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa sababu
Of course yes, waendelee kuguswa kwa sababu hii kazi haijaisha. In fact, huu ni mwanzo tu. Yaani kama kijiti basi ndio tumeweka jiwe la msingi. Huu ni mwanzo, sio kwamba ndio kanisa tunaosema kwamba sasa tumejenga kanisa. Hapana. Kanisa la Dreamers bado halijaonekana. Itakapotokea basi itakuwa balaa, maana lazima rais aje azindue. Naamini waamini.
naamini. Amina, amina.
Amen. Tunaanza tena kuongea, rais lazima aje azindue kanisa la Dreamers.
Amen.
Amen.
Asante sana mama.
Nawakaribisha sana na washukuru sana Watanzania wote kwa kuendelea kutufuatilia, kwa kuendelea kutusupport, kuendelea kumsupport Christina. Tunapoanza mwaka, siwezi kusema mwaka huu kwa sababu mwaka huu umekuwa na mambo mengi. Tukianza mwaka na waahidi sana albamu kali ambayo haijawahi kutokea Tanzania, haijawahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Nataka nikuhakikishie hili neno. Kazi ambayo nimefanya ya album, nataka nikuhakikishie kwamba nyimbo zote ziko tayari. Kila kitu kiko tayari.
Nyimbo zote ziko
Ni sasa ilikuwa tu mpangilio. Tumalize hili tuingie hili. Sasa kwa sababu la kanisa at least tutakuwa tumekula pause kidogo. Kazi sasa inakuja uimbaji. Albamu ambayo haijawahi kutokea, na kuna siku utarudi uje niambie kweli haijawahi kutokea. Music wise, composition wise, everything, everything, melodies, everything, everything, everything.
shusha wingi.
I'm telling you, international. Yaani mimi sasa hivi natafuta nini award gani zile za kimata, so hizi za chana hizo.
Prima. BT.
Chomoza, a hub of hope.